بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رحمه الله: باب الحث على الازدياد من الخير في أواخر العمر. قال الله تعالى: أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. قال ابن عباس والمحققون: معناه أولم نعمركم 60 سنة. ويؤيده الحديث الذي سنذكره إن شاء الله تعالى. وقيل معناه 18 سنة، وقيل 40 سنة، قاله الحسن والكلبي ومسروق. ونقل عن ابن عباس أيضا، ونقلوا أن أهل المدينة كانوا إذا بلغ أحدهم 40 سنة تفرغ للعبادة. وقيل هو البلوغ. وقوله تعالى: وجاءكم النذير، قال ابن عباس والجمهور: هو النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وقيل الشيب، قاله عكرمة وابن عيينة وغيرهما، والله أعلم. بإذن الباري تبارك وتعالى leo tunaanza mlango wa 12 katika kitabu Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, ambao al-Imam an-Nawawi mlango huo ameupa anwani inayosema babu al-hathi ala al-izdiyad min al-khairi fi awakhir al-umri, mlango wenye kuhimiza kuzidisha kheri kwenye umri wa mwisho. Mlango unaohimiza kuzidisha kheri kwenye umri wa mwisho au mwisho mwisho wa umri. Bimaana mlango huu unahimiza mtu anapokuwa ametakadamu kwenye umri, amesogea mbele kwenye umri, basi ni kipindi anachotakiwa kukitumia kwenye kheri zaidi. Qala Allahu Ta'ala, Allah anasema: awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, je, hatuja kupeni umri ambao unatosha huo umri kwa mwenye kukumbuka kukumbuka? Je, hatuja kupeni umri ambao kwa yule ambaye alikuwa na dhamira hasa ya kukumbuka maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafuata, umri huo ulikuwa unatosha. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, je, hatuja kupeni umri ambao unatosha kwa mwenye kukumbuka kukumbuka. Wajaakumun nadhir, na akakujieni muonyaji. Wanachuoni katika kuifasiri aya hii anasema Ibn Abbas walmuhaqiqun, anasema Ibn Abbas pamoja na wataalamu wengine wenye kuhakiki mambo ya kielimu, maanahu, maana ya aya hii, awalam nu'ammirkum 60 sana, je, hatuja kurefushieni katika umri mpaka mkafika miaka 60? Yani mpaka umefika miaka 60, hiki si kipindi cha kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa yu'ayyiduhu alhadith alladhi sanadhkuruhu insha Allah ta'ala, na tafsiri hii inaungwa mkono na hadithi ambayo tutaitaja insha Allah ta'ala muda si mrefu. Bimaana يوم القيامة wapo waja wataomba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala warudishwe tena duniani ili waje wafanye kheri ambazo hawakuzifanya. Wanaomba haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ya Allah, turudishe katika duniani, akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal wa hum yastarikhuna fiha. Watu watakuwa motoni wanapiga kelele, wanamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, tutowe humu turudishe duniani, tutafanya mazuri sio yale ambayo tulikuwa tunayafanya wakati tuko duniani. Allah atawaambia awalam nu'ammirkum Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, hivi hatuja kupeni umri ambao ulikuwa unatosha kabisa kwa mwenye kukumbuka. Kwa hiyo ni umri gani? Baadhi ya wanachuoni wanasema ni miaka 60. Yani wewe duniani Allah akakuweka miaka 60. Amekuchukua una miaka 60, alafu siku ya kiyama unaomba kurudishwa tena duniani. Miaka 60 umeishi, ilikuwa haikutoshi kweli wewe kumjua Allah na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Waqila, lakini wengine wamesema maanahu, maana ya aya hii 18 sana, ni miaka 18. Yani wewe ukishafikisha miaka 18 tayari Allah amekupa umri wa kumkumbuka yeye na kurudi kwake. Waqil, na wengine wamesema 40 sana, miaka 40. Qalahu al-Hasan wal-Kalbi wa Masruq. Haya ya 40 yamesemwa na wanachuoni Al-Hasan na Kalbi na Masruq. Wa nuqila an Ibn Abbas aidan, lakini vile vile haya yamenukuliwa kutoka kwa Ibn Abbas. Wanaqalu, na wamenukuu wanachuoni anna ahla al-Madina, kwamba watu wa Madina, mji wa Mtume alayhi salatu wassalam, kanu idha balagha ahaduhum 40 sanatan, ilikuwa mmoja wao anapofikia miaka 40, watu wa Madina wa? Kana ahaduhum idha balagha 40 sana, alikuwa mmoja wao anapofika miaka 40, tafarragha lilibada, anajitenga kwa ajili ya kufanya ibada, anajishughulisha na ibada zaidi kuliko kitu kingine chochote. Limadha awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, asije akaingia katika wale ambao watajibiwa jibu hili kwamba tulikupeni umri ambao ulikuwa unatosha kwa mwenye nia kukumbuka na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqil, lakini wengine wamefasiri kwamba huo umri huwa albulugh, ni mara tu pale mtu anapobaleghe na kukalifishwa na sheria, wa huwa sahih. Lakini kadri ya Allah anavyokuongezea umri, maana yake anazidi kukuondoshea hoja ama kukusimamishia hoja. Aliyekufa akiwa hajabaleghe, huyu ana cha kujitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ya Allah, sijabaleghe, ilikuwa sijakalifishwa na sheria, wala hatobanwa. Lakini yule aliyeishi labda miaka 20 alishabaleghe na akapitiliza, aliyoishi 30, 40. Kwa hiyo kila unapoongezewa umri, maana yake ndio unapewa nafasi kubwa zaidi ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ole wake yule ambaye Allah kampa huo umri wa kutosha, alafu akautumia matumizi ambayo si sahihi. Kwa hiyo aya hii kama ilivyo anwani ya mlango inatuhimiza kwamba kadri ya Allah anavyokuongezea katika umri ndiyo unatakiwa na wewe uongeze katika kheri, kwa sababu ukipewa umri mrefu alafu hutautumia vizuri, utakwenda kujiteteaje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah atakwambia nilikupa umri ambao unatosha kwa mwenye kukumbuka. Je, wewe ulikumbuka? Wa qawluhu ta'ala, na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, waja'akumun nadhir, huo umri nilikupeni, lakini kingine alikujieni muonyaji. Yupo wa kuonya ambaye alikuja kuwaonya, sio umri tu, kuna muonyaji pia alikuja. Ni nani huyo muonyaji? Qala Ibn Abbas wal jumhur, Ibn Abbas radhiallahu anhuma na kundi kubwa la wanachuoni wanasema huwa nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyo muonyaji ni bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alikuja huyo. Kwa hiyo haukuwa umri ambao hamjui mfanye nini. Tayari mlishapewa mafundisho na bwana Mtume ya kheri kawafundisha, na ya shari kawakataza. Kwa hiyo ilikuwa umri mliopewa muutumie vizuri katika kuyafanya yale ya kheri na kuyaacha ya shari mliokatazwa. Waqil, lakini wengine wamesema muonyaji ni ashaibu, mvi. Yani ukishaanza kumia mvi manake safari ni ya kwenda mbele, sio ya kurudi nyuma tena. Taban wanasema kadiri unavyokuwa mtu mzima uko karibu zaidi na kifo kuliko uhai. Haina maana watu wazima pekee ndio wafao, hata vichanga vyafa, hata na barobaro wafa. Lakini mchanga ni kama vile watu wana matarajio wataishi. Mwenye miaka 60 na mwenye miaka 15, inawezekana wa 15 akafa, wa 60 akabaki. Lakini katika hali ya kawaida na matarajio ya wanadamu yalivyo ni kwamba huyu 60 yuko karibu zaidi na mauti kuliko huyu wa 15, ijapokuwa kinyume inaweza ikatokea, sababu ajali ya mtu ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama alivyosema alayhi salatu wassalam, watu wa umri wangu au watu wa umma wangu Umri wao ni kati ya miaka 60 na 70. Ni wachache wanaovuka hapo. Kwa hiyo ukishafika huko manake wewe uko kwenye ukomo ukomo. Kwa hiyo kama umri wako umetakadam, maana yake utumie sana huo umri katika khairi. Kwa hiyo wengine wanasema muonyaji ni mvi. Ukishaona mvi manake wewe safari yako tena umebakisha bonus tu ndio unaendelea kutumia. Qalahu Ikrima wa Ibn Uyayna, tafsiri hii imetajwa na mwanachuoni Ikrima na Ibn Uyayna wa ghairuhuma, pamoja na wengine katika wasomi, wallahu a'lam. Lakini kauli yenye nguvu zaidi ni kwamba muonyaji ni Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Haya mengine yanaongezewa kama kutulia nguvu, kumhamasisha mtu umri wake unapoendelea kutakadam ajitahidi zaidi katika kufanya mambo ya khairi. Qala wa amma alhadithu, ama hadithi zenye mnasaba na mlango huu, fal awwalu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala a'dhara Allahu ila imri'in akhara ajalahu hatta balagha 60 sana, rawahu al-Bukhari. Qala al-ulama'u معناه لم يترك له عذرا إذ أمهله هذه المدة. يقال أعذر الرجل إذا بلغ الغاية في العذر، أو أعذر الرجل إذا بلغ الغاية في العذر. حديث يعني بكية الإمام البخاري كن كتاب الرقائق، باب من بلغ 60 سنة فقد أعذر الله إليه، حديث نمبر 6419. Anayesimulia hadithi hii katika masahaba ni Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radhiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi amesema, a'dhara Allahu ila mri'in, Allah amempa udhuru mtu ambaye akhara ajalahu, amechelewesha ajali yake au mauti yake, hatta balagha 60 sana, mpaka akafikia miaka 60. Yani Allah amempa udhuru kwa maana Allah amempa nafasi ya kufanya kheri kiasi ya kwamba yeye atakosa udhuru wa kujitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu fursa amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia. A'dhara Allahu ila mri'in, au tunaweza kufasiri tafsiri nyingine ieleweke vizuri. A'dhara Allahu ila mri'in, Allah amemnyima udhuru mtu ambaye akhara ajalahu, amechelewesha mauti yake, amemnyima udhuru wa kujitetea nao siku ya kiyama. Akhara ajalahu, mtu ambaye ameikhairisha ama ameichelewesha ajali yake, hatta balagha 60 sana, mpaka akafikia umri wa miaka 60. Yani Allah huyu kampa umri mrefu, kama ni fursa za kheri angeweza kuzifanya sana. Kwa hiyo huyo hatakuwa na udhuru wa kujitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba nirudishe duniani nikafanye hiki nikafanye kile. Wewe umekaa miaka 60 unaomba siku moja tu kurudishwa duniani, tumekupa umri wa kukutosha. Kwa hiyo maana ya hii hadithi na katika faida zake ni kwamba mtu ajitahidi katika kufanya mambo ya kheri, na kila Allah anapokuongezea siku katika umri wako, basi itumie siku hiyo vyema kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hapo kweli itakuwa umeutendea haki, umeutumia vilivyo umri uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alulama, wanachuoni wanasema maanahu, maana hii hadithi, a'dhara Allahu ila mri'in akhara ajalahu lam yatruk lahu udhra, maana yake Allah hajamwachia tena udhuru wa kutumia siku ya kiyama, idh amhalahu hadhihi almudda, kwa yeye kumchelewesha na kumpa umri mrefu wa muda wote huu wa miaka 60. Hana cha kujitetea huyu mbele ya Allah. Yuqalu, Waarabu wanaweza wakasema a'dhara ar-rajul, kwamba ametoa udhuru mtu idha balagha alghayata fil udhr, pale anapofika kwenye kilele cha kumpa mtu udhuru. Umefikia kwenye kilele yani cha kufunguliwa milango kiasi ya kwamba utakosa udhuru wa kujitetea nao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi iko wazi katika mnasaba wake na mlango huu, ikihimiza kwamba mtu ajitahidi katika kufanya kheri, hususan umri wake unapozidi kusonga mbele, kwa sababu kila unapoongezewa umri unafungiwa milango ya kujitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Athani عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان عمر رضي الله عنه يدخلني مع أشياخ بدر فكأن بعضهم وجد في نفسه فقال: لما يدخل هذا معنا ولنا أبناء مثله؟ فقال عمر: إنه من حيث علمتم. فدعاني ذات يوم فأدخلني معهم، فما رأيت أنه دعاني يومئذ إلا ليريهم. قال: ما تقولون في قول الله تعالى: إذا جاء نصر الله والفتح؟ فقال بعضهم: أمرنا نحمد الله ونستغفره إذا نصرنا وفتح علينا. وسكت بعضهم فلم يقل شيئا. فقال لي: أكذلك تقول يا ابن عباس؟ فقلت: لا. قال: فما تقول؟ قلت: هو أجل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أعلمه له. قال: إذا جاء نصر الله والفتح وذلك علامة أجلك، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. فقال عمر رضي الله عنه: ما أعلم منها إلا ما تقول. رواه البخاري. حديثه هي نيبوكيا الإمام البخاري، na ndio hadithi ya mwisho katika mlango huu. Huu mlango shekhe ameupa hadithi mbili tu. Amepokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu tafsir, babu qawlihi fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, hadithi nambari 4970. Anayesimulia ni Ibn Abbas radiyallahu anhuma, anasema: kana Umar radiyallahu anhu yudkhiluni ma ashyakh Badr. Alikuwa Umar ibn al-Khattab mara nyingine kwenye vikao vyake akiwa ni kiongozi wa Waislamu, ananiita, ananikutanisha na watu wazima wale wazee katika masahaba walioshiriki kwenye vita vya Badr, mimi nikiwa bwana mdogo. Kwa hiyo mara nyingine kuna masala anataka ashauriane na wasomi, akiwaita hawa wasomi na mimi nimo nimeitwa. Fakaanna ba'dahum wajada fi nafsi, ni kama vile baadhi iliwauma hii kwamba bwana mdogo naye yumo na watu wazima. Faqala, wakasema baadhi, lima yadkhulu hadha ma'ana walana abna'un mithlu, huyu bwana mdogo kwa nini anaingia kwenye vikao na sisi? Kama watoto na sisi tunao wenye umri kama huu, mbona hatuji na watoto wetu? Yani huu binadamu tu, na haya mara nyingine anaweza akatokea, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akamuinua mja kwa neema aliyompa ambayo wengine hawana, ikawa jamii inamuhitajia, wapende wasipende. Kwa hiyo Ibn Abbas radhiallahu anhuma katika yale aliyojaliwa ni alilm. Huyu alikuwa ni bahari nyingine yenye kina cha mbali katika ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala alimfungulia milango ya ilmu, na haya ni kwa baraka za dua za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Aliwahi kumwombea, Allahumma faqihu fi din wa allimhu at-ta'wil, ewe Allah mpe ufahamu katika dini na mfunze tafsiri ya maneno yako. Kwa hiyo Ibn Abbas pamoja na umri wake mdogo, lakini alikuwa masha Allah msomi aliyebobea. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab alikuwa anamtumia vilivyo, akiwataka wanashura ambao ni wasomi, akiwaita wazee wale, na Ibn Abbas yumo. Kwa hiyo wazee lilikuwa haliwafurahishi hili. Faqala Umaru, Umar akasema, ni kama vile walimlalamikia kwamba mbona tukija sisi wazee na huyu kijana yumo. Qala innahu min haythu alimtum, jamani huyu ni kama mnavyomjua, yuko vizuri kijana. Qala fad'ani dhata yawmin faadkhalani ma'ahum, siku moja likatokea la kutokea, akaniita tukaingia kwake pamoja na wale wazee. Qala fama raaitu annahu da'ani yawma idhin illa liyuriyahum, nilichobaini siku hiyo niliona kwamba ametuita na mimi nikiwemo ili awaonyeshe kitu kwamba huyu namuita nani kwa sababu ana moja mbili tatu. Tayib. Qala ma taquluna fi qawli Allahi ta'ala, baada ya wazee kukusanyika na yumo Ibn Abbas akawauliza, mnasemaje kuhusiana na maneno ya Allah, bimaana tafsiri yake na kinachoeleweka na ujumbe uliobebwa na maneno haya, idha jaa nasrullahi wal fathu. Sote tunajua tafsiri ya hii aya, tafsiri ya ile maana ya juu, itakapokuja nusra ya Allah na ufunguzi, yani miji ikawa inafunguka, watu wanaingia katika dini. Kwa hiyo Umar anawauliza tafsiri ya aya hii ambayo inaonekana iko wazi, mbona kila mtu anaijua. Lakini alichokuwa anataka Umar sio tafsiri ya maneno, alikuwa anataka ile maghza, ujumbe uliobebwa na haya maneno. Faqala ba'dhum, baadhi wakasema, umirna nahmadullaha wa nastaghfiruhu idha nasarana wa fataha alaina. Amira almu'minin, bwana aya iko wazi, Allah hapa anatuamrisha tumhimidi, tumuombe maghfira pale atakapotunusuru na kutufungulia miji.
Wasakata ba'dhum falam yaqul shay'a, lakini wengine wakanyamaza hawakusema kitu. Na hawa waliofasiri wamefasiri tafsiri ya kawaida ambayo Umar ibn al-Khattab alikuwa anaijua, na kila anayejua Kiarabu anaijua hiyo tafsiri. Faqala li, anasema akaniambia Ibn Abbas, anasema akaniambia Umar ibn al-Khattab, akadhalika taqulu ya Ibn Abbas? Ibn Abbas, na wewe pia unafasiri kama alivyofasiri wazee? Faqultu la. Ibn Abbas akasema hapana, mimi sifasiri hivyo. Qala fama taqul, akamuuliza wewe unasemaje sasa kama tafsiri yako si hii waliofasiri wenzako? Qultu, anasema nikasema, wantabihi lihadhihi an-nuqta huna, huwa ajalu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam a'lamahu lahu. Hii sura maana yake ni kifo cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Allah anamjuza. Hii aya na hii sura ni tangazo kwamba kifo cha mtume kimekaribia. Qal, Allah akasema, idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja nusra ya Allah na ufunguzi, Allah akawafungulia miji. Qala wadhalika alamatu ajalika, maana yake hii ni alama ya mauti yako. Ikiwa ni hivyo, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, msabihi sana Mola wako na umtake maghfira, innahu kana tawwaba, hakika yeye ni mwingi wa kukubali tauba. Faqala Umar, Umar akasema radiyallahu anhu, ma a'lamu minha illa ma taqul, hakuna maana ninayoitambua kwenye aya hizi isipokuwa hii maana uliyoisema wewe, kwa maana ulichokisema ndicho nilichokuwa nakiona. Kwa hiyo tumeafikiana kwenye hili. Siri ambayo wale wengine hawakuitambua aliitambua Abdullahi Ibn Abbas. Ikawa kwa mtihani huu amewabainishia wazee kwamba huyu kijana yuko vizuri. Lakini hii tafsiri Ibn Abbas kaipata wapi? Kweli yuko sawa, lakini imekuwaje kuwaje? Maanake inawezekana mpaka sasa hatujui chanzo cha hii maana aliyoivumbua ni wapi. Ni hisabu rahisi. Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ili afanye da'wa, alayhi kadhalika awalinganie watu katika dini ya haki. Ndiyo kazi yake kubwa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo amepambana, ametekeleza hilo jukumu katika kipindi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia. Ikiwa hiyo ndio kazi yake, ina maana ikishafika wakati sasa watu wamemuelewa, wanaingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala makundi kwa makundi. Tafsiri yake ni kwamba kazi yake inaifanya vizuri na inawezekana imeisha. Kwa hiyo kama kazi yake imeisha, huyu si wa kubaki tena duniani, anatakiwa aondoshwe duniani. Kwa hiyo Ibn Abbas alipoziangalia hizi aya, idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja nusra ya Allah na ufunguzi, na maana mtume ashaeleweka na Uislamu umeshakubalika. Kama ni hivyo, jukumu lake limemalizika. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akamchukua muda wote kuanzia muda ambao jukumu lake limekamilika. Ndio maana akampa maelekezo. Ukishaona haya, maana yake wewe umri wako umefika mwisho mwisho, cha kufanya fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kwa hiyo Ibn Abbas kwa mantiki hiyo ndiyo ameelewa hivi, na huu ni uelewa sahihi. Mathalan, tumtoe mtu hapa ibana, wewe nenda Moshi kachukue kozi kule ya kulima kahawa. Amekaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, akatupigia simu, bana, ile kozi mimi nishamaliza na sasa hivi niko vizuri. Huyu tutaendelea kumbakisha Moshi kweli au tutamwambia arudi huku? Kama tulichomtuma na kumwagiza akakifanya, kashakimaliza, anatakiwa arudi huku. Kwa hiyo ndio maana iliyokusudiwa. Mtume huyu kaletwa aifundishe haki, aifundishe dini. Kama dini ishaeleweka mpaka watu wanaingia kwenye dini ya Allah makundi kwa makundi, it means kazi yake imeisha. Ikiwa ni hivyo, ajali yake imekaribia. Lakini ashahid, baada ya uelewa huo, tunachokitaka kwa mnasaba mlango huu, Allah akamwambia fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Kama umri wako ndio uko mwisho mwisho, basi kithirisha sana kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka maghfira. Hili ni elekezo kwamba umri wako unapokuwa mwisho mwisho, kithirisha sana kufanya khairi, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo kuendelea kumsabihi na kumtaka maghfira na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya inahitimisha innahu kana tawwaba, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi Wa kukubali tauba kwa waja wake, kama ambavyo ni mwingi wa kuwapa waja wake taufiki watubie, kisha naye anazikubali hizo tauba. Na tunatambua masharti ya tauba ili iwe taubatan nasuha, lazima kupatikane vitu vitano. Kitu cha kwanza al-ikhlas lillahi azza wa jalla, yani tauba yako huwa unafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kweli unaona umefanya dhambi, umekosea, unarudi kwa Allah moja kwa moja ukitaraji kwake maghfira na msamaha. Hii ni sharti muhimu al-ikhlas, kwa sababu at-tauba ni ibada, kutubia ni ibada, na katika masharti mama ya ibada ni al-ikhlas. Sharti la pili, an-nadamu ala ma hasala min adh-dhanb, uwe na majuto juu ya ile dhambi uliyoifanya, majuto. Sharti la tatu, al-iqla'u anhu fil hali, ni kuachana kabisa na ile dhambi, uachane nayo kabisa. Sharti la nne, al-azmu ala alla yauda, uazimie kwamba hutorudia. Sharti la tano na la mwisho, an takuna at-tauba fil waqti alladhi tuqbalu fihi, hiyo tauba ifanyike katika wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali hiyo tauba. Na miongoni mwa nyakati ambazo kinyume chake tauba haikubaliwi ni pale ambapo roho imefika kwenye koromeo. Roho inapofika kwenye koromeo ndio inatoka tena huko kwenye pumzi za mwisho mwisho. Hapa hata ukitubia tauba yako haikubaliwi. Na hii ndiyo sababu iliyopelekea tauba ya Firauna kukataliwa. Al-la'in huyu alitubia kweli Firauni, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin, alitamka kalimatul haqq, lakini Allah akamwambia alana waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Firauna, unatubia sasa hivi jamani, huoni hata haya? Ulipata fursa nzuri huko mwanzo ukiwa na afya yako timamu, ukiwa na nguvu zako, sasa hivi roho imefika hapa ndo unatubia? Hapana, tauba yako hii si tauba itakayokubaliwa. Kwa hiyo sharti la tano la msingi mno ni tauba ifanyike kwenye kipindi ambacho tauba itakuwa inakubalika. Miongoni mwa hivyo vipindi ni hiki tulichokieleza, kabla ya roho haijafikia kwenye koromeo, lakini kabla jua halijatoka magharibi kuelekea mashariki. Sasa hivi linatoka mashariki linaenda magharibi, eh? Itafika zama litatoka magharibi lielekee kinyume. Ukishafika huo wakati pia hakuna tauba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali. Kwa hiyo hadithi ni miongoni mwa zile ambazo zinatuhimiza kwamba umri wako kadri unavyosogea mbele, manake uko karibu zaidi na mauti. Ikiwa ni hivyo, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, msabbihi sana Allah subhanahu wa ta'ala na umtake maghfira. Na ndio maana wanasema ahlul ilmi, Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, baada ya kuteremka aya hii alikuwa anakithirisha sana, hususan ndani ya sala, kusema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli, akiwa kwenye rukuu au kwenye sujud. Baada ya kusema subhana rabbiyal azim kwenye rukuu, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, anahitimisha subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik. Hii ndio fasabbih bihamdi rabbika allahumma ighfirli wastaghfirhu, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Kwa hiyo inapendeza kwetu sisi vile vile tumuige Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, unapokuwa kwenye rukuu na kwenye sujud, baada ya kumaliza subhana rabbiyal azim au subhana rabbiyal a'la, unahitimisha na hili subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Hapo itakuwa umefuata maelekezo aliyoyafuata Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi yaliyomo ndani ya aya. Kana mlango umemalizika hapa, na sisi leo tukomee hapa. Kesho biidhnillahi taala tutaanza mlango unaofuata, babu bayani kathrati turuqil khair. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.